Nashukuru sana kwa moyo wenu wa DOWEICARE kuweza kufikiria jambo hili na hasa wakati huu. Wakati wetu huu ni kujaribu kuwahamasisha wananchi, kutoa elimu kwa wananchi kuhusu umuhimu wa sensa. Kwa hiyo katika kutoa elimu ya umuhimu wa sensa, mambo mengine haya yanaonekana kama hayasemeki, lakini muhimu. Manake swala la taulo za kike sio swali tu la kwamba ni kitu unaweza kuwa nacho, lakini swali la afya, afya ya kina mama. Na tunapozungumzia afya ya kina mama, mara nyingi watu hawalielewi sana. Tuna mbinu zetu za kimila, namna ya kujihifadhi watoto wa kike wakifikia umri fulani, lakini zile mbinu zimeonekana si rafiki sana kwa watoto ambao wanatakiwa kuwa shuleni. Sababu nakwenda shuleni utumie zile mbinu za zamani inakuwa ni shughuli kubwa kabisa. Kwa hiyo unakuta wengi watoto, kwa taarifa tunazozifahamu, walikuwa hawaendi hata shuleni. Kumbe ukitumia hii njia za sasa ni rahisi. Na mtakumbuka pia hata shule ziliambiwa, hata zile sehemu za kujihifadhi pia mashuleni kwa wanawake watengenezewe mahali kusudi watoto wa kike wasiwe na kipingamizi kisaikolojia kwa sababu ya tukio ambalo ni tunasema ni natural, ni kitu cha maumbile ya watoto wa kike. Kwa hiyo wanapopewa vyombo kama hivi, akili zao zinakuwa zote huru kabisa na wanaweza kukaa darasani na wenzao bila kuona ugumu wowote ule, kwa sababu mwanamke akishajitambua hali yake na anajijua hali yake na ana vitu vinavyomsaidia, hana sababu ya kuwa na hofu jambo lolote. Kwa hiyo unakuta akili yake inakuwa vizuri kama kawaida. Kwa hiyo sisi tunashukuru jambo hili, lakini tukiunganisha na sensa, ndio serikali lazima ijue tuna watoto wangapi, vijana wa kike wangapi hizo shuleni za vijijini, ambapo Mheshimiwa Rais ametangaza kabisa kwamba tunataka kila mtoto asome. Hawa walioko vijijini sana hali zao zikoje? Kwa hiyo tukipata huduma kama hizi, nao watafundishwa namna ya kufanya kuzitumia hizi, watoto watakuwa huru mentally, physically, na watakuwa mental huru tu kwamba naweza kusoma kama mtu mwingine. Ndio mazingira ya mwanamke anajua namna ya kujihifadhi, lakini traditional namna ndio tulikuwa tunafanya, lakini nilikuwa na ugumu wake. Unakuta mahali hakuna maji, mahali nini nini, lakini hizi na utaratibu wake mzuri tu, mtu anaweza kusoma, anaweza kuendelea. Kwa hiyo na sisi kuwajua hawa watoto wako wapi kila mahali, wanahudumiwa vipi, nalo muhimu. Ndio maana wenzetu hawa wameingia katika kipindi hiki kuweza kutupa msaada huu wa taulo hizi na zime. Nimependa kuona hii ni box. Wapi mmeandika sensa sasa? Ndani kwa ndani. Mmeweka alo, okay, sensa ipo kwa huyu dada, okay. Which is very good. Umeiona? Kwa hiyo dada anasema sensa kwa maendeleo. Kwa hiyo ni kampeni. Unajua ni kitu special sana. Mtu akisoma sensa kwa maendeleo it makes a lot of sense. Au sivyo? It makes a lot of sense. Kwa hiyo sisi tunawashukuru mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya DOWEICARE na SOFTCARE na wote mlioshiriki. Leo ni siku ya wakulima, lakini pia mkaona ni muhimu na hata nyinyi mje hapa na mna hamjakosa kitu. Sisi tunashukuru sana kwa hatua hii na tunaomba shughuli zenu, mahitaji bado ni mengi katika kazi zenu, mkiweza kupata mahali pa kuweza kusapoti shule zitakazokuwa zinajulikana kwamba zina mahitaji mazito hasa kule vijijini, mimi nadhani itakuwa vizuri. Hasa kampuni yenu pia ikafanya research maeneo gani mnaweza kuendelea kuwasupport kwa muda mrefu na madarasa gani, kwa sababu kuna madarasa ya watoto wadogo wadogo sana hao, ningekuwa vizuri sana.
Today is a special day for DOWEICARE Technology Tanzania to have this opportunity to participate in census program through our product SOFTCARE, Central Parts, and sharing with Tanzania community, specifically women in need. We believe this moving This move of the donation, 24,000 pieces of SoftCare sanitary pads will encourage women in Tanzania to participate in the census program. Your Honor, DOWEICARE Technology Company Limited is the first ever company in Tanzania to have established a factory for producing SoftCare sanitary pads and SoftCare baby diapers in Kibaha Coast region. And here, many we acknowledge and congratulate Tanzania government through here in Excellency President Samia Suluhu Hassan for encourage investor and providing for environment for doing business, which resulted in many more opportunities. Where we, DOWEICARE Technology, have employed more than 500 employees and direct and 2,000 people indirectly, and at the same time in engaging in giving back to the community programs. For instance, in this year,